Hii ni Mawanja Online TV. Mimi naitwa Kaka G. Bwana, katika moja ya kisa cha kushangaza zaidi na cha kushtua kidogo, unaweza ukashangaa ama unaweza usiamini, ni kuhusiana na mzee mmoja huko nchini Eritrea ambaye amekutwa amefariki akiwa na miaka 127. Bwana, huyu ni mzee ambaye anaitwa Natabay Tansiu ambaye alikuwa akiishi huko nchini Eritrea. Amefariki akiwa na umri wa miaka 127. Aidha, familia hiyo imesema kuwa ina matumaini kwamba Natabay atapata nafasi ya kuandikwa kwenye kitabu cha Guinness World Records kama mtu aliyewahi kuishi miaka mingi zaidi duniani. Sasa mjukuu wake aitwaye Zere Natabay amesema kuwa uvumilivu, ukarimu na maisha ya furaha ndio siri ya mzee huyo kuishi kwa muda mrefu. Bwana Natabay alifariki siku ya Jumatatu akiwa na amani katika kijiji chake cha Azefa ambacho kina idadi ya watu takriban 300 na kipo kwenye korongo lilozungukwa na milima. Mjukuu wake amesema rekodi za kanisa pamoja na cheti chake cha kuzaliwa kinaonyesha kuwa alizaliwa mnamo mwaka 1894 na ndio mwaka ambao alibatizwa na hivyo kumfanya awe amefariki akiwa na miaka 127. Lakini familia ya Bwana Natabay inaamini kuwa mzee huyo alizaliwa mnamo mwaka 1884 lakini alibatizwa miaka 10 baadaye wakati mapadri walipokuja karibu na kijijini kwao. Kulikuwa na mapadri wachache wakati huo na watu walikuwa wakiwasubiri watembelee kijiji chao. Padri Mentei wa kanisa Katoliki ambaye alihudumu katika kijiji hicho kwa miaka 7 alithibitisha kwamba rekodi zilionyesha kwamba Bwana Natabay alizaliwa mnamo 1894. Alisema alikuwepo wakati wanakijiji wakisherehekea alipotimiza miaka 120 mnamo mwaka 2014. Bwana Zere alisema kuwa tayari alikuwa amewasiliana na Guinness World Record ili kuthibitisha hati rasmi za kuzaliwa kwa babu yake na alikuwa akingojea kusikia kutoka kwao. Katika kitabu cha Guinness World Record kimemrekodi mwanamke wa Ufaransa Jeanne Calment aliyefariki mnamo mwaka 1997 akiwa na miaka 122 kama mtu aliyeishi miaka mingi zaidi duniani. Bwana Natabay alioa mnamo mwaka 1934, mke wake alifariki mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 99. Wakati wa maisha yake Bwana Natabay alikuwa mfugaji mwenye ng'ombe wengi zaidi, mbuzi na nyuki. Vilevile alifanikiwa kuishi na kuona vizazi vitano vya familia yake vikikua. Bwana Zere alisema babu yake atakumbukwa kama mtu wa kushangaza ambaye alikuwa mwema, anayejali na mchapakazi. Yes, hii ni Mawanja Online TV. Mimi naitwa Kaka G. Endelea kusubscribe, like, comment, kisha share na wana. Waambie hii habari ndio habari yao.